Kweli hawa wanauza mafuta kwenye madumu vile vile naye hawako vizuri sana, kwa sababu tayari mafuta kiuhalali tungeuziwa sheli tu, sababu hawa wanauza kwenye madumu. Kwanza pato la serikali halipatikani, matokeo yake wanasaidia kutuulia pampu za magari. Kwa hiyo mimi maono yangu nilikuwa nikiona kwamba mafuta serikali ingepunguza bei, tuuziwe sheli tu, kitu ambacho kina uhakika.
Yale mafuta huwa yanakuwa yameshatembea kwenye gari kwa muda mrefu, kwa hiyo yanakuwa mepesi. Na yale mafuta yakiwa mepesi, madhara yake asilimia kubwa unakuta labda gari inaweza ikawa inaleta matatizo hata kwenye, kwa mfano kwenye pump, injector pump inaweza ikawa nozzle zinatanuka kwa sababu yale mafuta ni yako free yanapita, kwa sababu yameshakuwa hayana yale material ambayo inayo yale material ambayo yanatakiwa mle ndani. Unakuta labda yale mafuta huwa yanapata moto akiwa kwenye tanki, kwa sababu ile kuna pipe ya return pipe inafanya mafuta yanarudi kwenye tanki yanakuwa mepesi. Kwa hiyo ni tofauti na sheli. Ya sheli unakuta yale mafuta ni ya kiwango, kwa sababu unakuta yamepoa. Kwa hiyo yanapotembea kwenye yanapokuwa mzunguko wa engine, kuna return pipe inarudisha mafuta kwenye tanki, yanakuwa mepesi zaidi, yanakuwa yamepata moto.
Lakini na masharti ya uwekezaji katika hiyo vituo yakiwa ni yale masharti nafuu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea nalo vizuri, na nikiangalia katika hii wilaya ya Bashni, wilaya hii ya Babati au na mkoa wa Manyara mzima, tunaona kwamba uitikiaji ni mzuri sana. Kuna vituo vya gharama nafuu ambavyo vinajengwa sasa hivi ambavyo vinakuwa na miundombinu ambayo inakidhi yale mahitaji yote muhimu ya kiusalama. Kwa hiyo tu niseme kwamba hilo sisi tunalizingatia na tumekuwa tukifanya kaguzi za mara kwa mara na kuwataka wananchi kwamba wale ambao wanaona wana fursa za kuwekeza basi wafike kwenye ofisi ya EWURA, tutawasaidia uwekezaji wa vituo vya gharama nafuu ambavyo vitatumika kwenye maeneo ya vijijini ambako mzunguko wa fedha au mzunguko wa vyombo vya usafiri ni bodaboda tu ambazo na zenyewe zinahitajika kuwekewa yale mafuta. Lakini vile vile tunawakumbusha tu wafanyabiashara kwamba usiuze mafuta bila kuwa na leseni ya EWURA, lakini vile waache kufanya biashara hii kwa kutumia vyombo ambavyo ni hatarishi, mfano kuuza kwenye machupa ambayo unasema kwamba kwanza analeta hatari kiusalama kwake, lakini vile kiafya, lakini kuna hatari za moto tumeshaona tukizikitokea kwa jinsi kwamba uhifadhi wake unakuwa si sahihi na hivyo kupelekea maafa kwa baadhi ya maeneo mengine.